سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على وعلى علي بن الحسين على أولاد الحسين وعلى. Katika masiku ya kukumbuka kadhia ya Karbala, kumkumbuka Abi Abdullah al-Hussein alayhi salam, pamoja na waendelezi wa matukio, waendelezi wa ajenda ya al-Imam al-Hussein ambaye ni al-Imam Zainul Abidin. Katika masiku haya tunakumbana na tukio la kuuliwa mmoja wa wale walioleleka katika madrasa hii, ambaye si mwingine ni kiongozi wa Hamas. Khatibu amemzungumzia, lakini sisi kama wapaki na kama wapenda dini simame sana na hivi vitu, tujue undani wake vizuri na kadhia zilivyo, hasa inapotokea kadhia kama hii ikifanyika ndani ya nchi ya Irani, ambayo ni nchi peke yake inayojulikana kwa na wanaopenda haki, kusimama na madhulumina katika ulimwengu huu. Sio Palestine peke yake, Irani inasimama na madhulumin ulimwengu mzima. Anakuja anauliwa kiongozi mkubwa wa haraka, kiongozi mkubwa wa mukawama. Cha muhimu zaidi ni sisi alfu be ya mukawama ni mtu kuuliwa shahidi. Muhimu tunatakana tuelewe. Kikawaida mtu akiondoka huzuni inapatikana, hii ni kawaida ya binadamu, lakini anaondoka akiwa anasimamia kadhia gani ni muhimu zaidi ujue. Kuna wakati mtu akiuliwa, baada ya watu kulia, watu hufurahi kwa sababu aliondoka akiwa amesimamia jambo muhimu ambayo yeye mwenyewe alihitajia shahada kama ile. Viongozi wetu, akianza al-Imamu al-Hussein, nimesema huyu ni madrasa hii kwa sababu yeye alikuwa anapenda shahada. Kuna baadhi ya maneno yake ningependa kuyanukuu hapa. Anasema, nahnu qaumun na'shikul maut, sisi ni watu ambao tunapenda nini? Tunapenda kufa. Kama yana alhayat, kama vile maadui zetu wanavyopenda kuishi. Kuna watu hawataki kuondoka katika ulimwengu, kila kitu wanataka, anaona ndio mambo yake, yani amefika hapa. Lakini kuna watu hapa wanapita ni njia, na wanapenda wauliwe katika ajenda ambazo wanazitetea. Alipouliwa Qasim Suleimani, mwenyewe alikuwa anapenda awe shahidi. Katika visa muhimu vyake ni alikuwa anamlilia Sayyid wakati fulani akimwombea kwamba na yeye auliwe shahidi kama wenzake, kwa sababu wenzake aliokuwa nao wote washauliwa mashahidi, bakia yeye. Akawa anafikiria kwamba na yeye atakufa kitandani, ambayo kwa mpambanaji hapendi afe wapi? Kitandani, anataka afe kwenye uwanja wa vita.
Alhamdulillah, aliyolitarajia na kulitamani alifanya nini? Alilipata. Ambao amekufa ni shahidi katika mashuhada wa nchi ya Iran, mashuhada wa njia ya Falastini, mashuhada wanaotetea madhulumin katika ulimwengu, kwa sababu yeye alikuwa mwanajeshi bila mipaka. Kwa hiyo jana wamemuua nani, Dr. Ismail, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, lakini ameingia katika vitabu vya mashuhada. Na jana hii alisema, akinukuu maneno kutoka kwa mshairi, anasema idha ghaba sayyidu ama sayyid, akiondoka mwingine, mwingine anafanya nini? Mama. Kiongozi wa Hamas wa kiroho Yasin, nadhani mnamkuwa ni shekhe tena, akitembezwa na ninio na gari za viwete. Nyumba yake waliifanya nini? Waliipiga bomu na wakamuua ndani ya nyumba. Lakini yeye katika maneno yake alisemaje? Kwamba mkiniua mimi leo Yasini mmoja, watatokea mayasini wangapi? 1000. Tarajieni kwamba kazi hii inafanya nini? Inaendelea. Kwa hiyo sisi ambao tuko katika hii njia, yoyote ambaye anajihesabu kwamba yuko katika njia ya kusimamia haki ya Uislamu sahihi, ajue yeye wakati wote yanaweza mtokea yanawatokea wenzetu, na hii ndio njia yetu. Na haya ametufunza al-Imam al-Hussein alayhi salam, ametufunza al-Imam Zainul Abidin, ametufunza Bibi Zainab alayhi salam, ametufundisha Ali al-Akbar alipomuuliza babake awalasna ala al-haq, amuuliza babake haki, akaambua la, tuko kwenye haki. Akasema idhan la ubali, kama tuko katika haki si hatuje mauti yatukumbe tuyafate mauti, hakuna tofauti, kwa sababu sisi tulichokisimamia ni kitu sahihi. Na hii ndio wote mujahidin walioko mukawama, na wala watu wasishangae. Wajua kuna watu mitandaoni wameingia wakaanza kuona sasa inakuwaje, sijui usalama, sijui nini. Haya mambo yapo, mambo yapo. Aliyetarajia kwamba kiongozi wa juu wa mukawama wa Irani atauliwa ni nani? Hakuna. Lakini ni safari, ni safari. Na maadui hawalali. Saidi Khamenei siku zote husema maadui hawafanye nini? Hawalali. Fursa ndogo wakiipata wanafanya walilolipanga. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa mashuhada tunatarajia, kwa watu wa mukawama tunatarajia wakati waliwa. Ni jambo la kawaida, kwa sababu ya mukawama ni kwamba yoyote aliyo katika hii njia siku zote yeye ni maiti akiwa anafanya nini? Anatembea. Yeye ni shahidi akiwa ako hai. Wote walioko katika hii njia. Kwa hiyo hani'an lahu, tunampongeza kwa shahada aliyoipata, lakini kama kawaida tunasema inna lillah wa inna ilayhi rajiun wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Allahumma inna nas'aluka wa nad'uk bismika al-azim al-a'zam al-a'azz al-ajall al-akram farij anna ya Allah farajan ajilan kariban kalamhil basar. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu mtimizie haja yake, kila mwenye matatizo muondolee matatizo yake. Kwa wale wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponye. Kwa wazee wetu na mashehe wetu waliokuwa katika membari hiyo wametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awarehemu, na waliobaki waasisi na wanaendeleza, Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kuendeleza majalis hizi na kuwapa umri mrefu. Adhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bil Husayn alayhi salam.